Why is it that before the elections we are allowing issues of hooliganism to happen, Mr. Speaker? I went and saw Senator Osotsi. Mr. Speaker, he was shining like a foil paper, Mr. Speaker, after being attacked by goons, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, we should stop this, sorry for using nonsense, whenever a politician or a leader is attacked.
Hakuna kitu ingine. Pale Senate mimi siogopi watu. Hawa viongozi wangu watakwambia. Ile mtu hatari labda ni hii kijana ya Nyandarua hii anaitwa Methu kwa sababu anasema anajua karate. Yeye labda anaweza ogopa yeye. Lakini Khalwale jameni, unaogopa Khalwale kwa nini?
Wacha niwaambie maneno ya Mungu. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange.
Seneta wa Embu amesema kuzungusha. Sasa sijui ni kuzungumza ama ni kuzungusha.
Seneta wa Mombasa, masikio yako haisikii vizuri. Maybe umekula miraa na dawa ya kulevya.
Speaker, therefore I support this statement, and if there are men enough, waende Vihiga na Kisumu.
He is goon number one. He's a chief goon in this country.
Madam Speaker, you know I am not one to fret because that somebody is asking whether I am man enough. You know, the senator for Nandi cannot utter the words that he uttered at the point when he was concluding his remarks. It's an open threat to a member of this house.
Yes! Yes!
He's asking us to demonstrate that we are men enough to go to Vihiga and Kisumu. Honorable Speaker, in that conversation in the morning with the police, we agreed that we want to build a country where everybody is free to sell their policies anywhere in this country. I want to assure the senator of Nandi, just a minute and then you'll inform me. I want to assure the senator of Nandi that, yes, the senator of Nandi is welcome to sell his policies anywhere in this country. You're welcome to Nairobi, you're welcome to Bungoma. We will never threaten you because from your stature alone, we don't need to ask you whether you're man enough. We know. So, Honorable Speaker, you must ask him to expunge that from the record of this house. That is not the politics we want to practice, especially because he's a young man. These are things that you should allow older people in politics to perpetuate. But as a young generation, and there are students sitting here, the example that we must set as a new generation is that I should be able to come to Nandi and say one term and live peacefully.
Simbo, Simbo, Simbo.
Honorable Cherargei, I think your final remarks would amount to a threat.
A lot of our goons are beyond hiring for NYS, beyond the age of hiring for police. But if we streamline them and we got them and we, you know, I'd like to see a day where the president who's opened State House actually has a day with all the goons of Nairobi. So that, yes, exactly. Because State House has now become the place for the citizens. Because, you know, you...
Wewe ni mtu mjinga tu kabisa. Fala tu.
Speaker, you have saved yourself a lot of trouble because I don't, the students of who come from Nairobi, they usually don't take it very kindly being addressed by rural senators. And when their senator is here. Honorable Speaker, there are nuances, there are small, small things about Nairobi that these characters from upcountry will not understand. Mr. Speaker, I want to take this opportunity to welcome the students.
Order, Senator Cherargei and Majority Leader, please, let's listen to Senator Sifuna.
Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 1 na laki moja, 2.1 billion, ya kuunganisha nyumba za wananchi.
Chukua maji moja, chukua maji wewe.
IG, this is where the skepticism of Fatuma Dullo comes in. That somehow these governors are above the law. We gave you a directive to produce the governor of Samburu.
You told us you couldn't find him, and we could see on live television he's at State House. All you need to do is to just wait for him outside State House and bring him to the Senate.
Simbo, Simbo, Simbo.
He comes and starts taking videos outside the Senate. There is a parliament police here. And your officers are saying they can't see the governor of Samburu. Until we had to take it upon ourselves to try and effect a citizen's arrest. Unfortunately, he has a very good spring in his step, and he fled. We gave you a directive, IG, to produce the governor of Nairobi. You failed to produce. You pretend like you don't know where the governor of Nairobi is. IG. And this is why Fatuma Dullo, senator of Isiolo, is saying somehow these governors are above the law.
Sasa huyu Duale, mimi nakuuliza wewe, unasema Riggy G asikuje Garissa na wewe unaishi Kiambu kwa Riggy G nyumbani. Si yeye anaishi Kiambu? Na sisi hatuulizi, eh? Sasa watu ya Kiambu wamenituma kwako. Wewe kama ni mwanaume uzuie Riggy G kuingia Garissa. Naye watu ya Kiambu watajua vile watakaa na wewe. Si ndio? Si yeye tumemkaribisha hapo Kiambu na uongo wake na ni mwizi ya pesa ya wagonjwa. Lakini watu ya Kiambu tunasema hata kama ni mwizi wacha akae. Hata kama ni mtu ya uongo wacha akae. Sasa wewe ukitisha watu wasiende Garissa na wewe unaishi hapa Kiambu, watu unafikiria Riggy G hana watu yao? Kuna mtu hana watu wao? Si hata mimi niko na watu wetu? Si iko.
No, our education is good. Our English is good. Yes. We speak some of the best English in the world. Yeah, that is true. If you listen to a Nigerian speaking, you don't know what. You don't know. You need a translator. Even when they are speaking English, ama? Eh?
The other day, Madam Speaker, I saw one of the people called Calvin Okoth Kaucho was nominated
Excuse me.
by the distinguished governor of Nairobi, Madam Speaker, to serve in, is it Mama Lucy or Mbagathi board? Madam Speaker, and I must appreciate. But I was wondering, why are people complaining about Kaucho? The allegation has it the Nairobi governor does not have academic qualification of a degree.
Bwana Moses Kuria jana kwa JKL Live, Live alisema hii kitu inaitwa DCP ya Rigathi Gachagua Wamunyoro. Alisema hiyo kitu ni kama wakati unataka kuingia hiyo chama ni kama ule jamaa mwenye anapandisha mzigo kwa gari juu. Anachukua pesa kwanza ndio apandishe mzigo. Anachukua pesa ndio apandishe mzigo. Watu wengine wakaniambia ni kama yule mtu mwenye anapiga beti yake safi, eh? Ako kwa gambling. Ukiwekelea kabet, ukiona iko risk kidogo, una cash out. Una cash out kwanza, ndio hata ikikufa pale mbele hakuna shida, wewe uko na yako. Mwingine akaniambia hii kitu ni kama tu yule mwenye anafanya kazi kwa club. Ukifika kwa club, ukikaa chini kwanza, unapeana pesa ndio upewe kitu ya kukunywa. Ndio upewe kitu ya kukunywa. Ndio hata ukitoka mapema ama utapike, shauri yako. Hiyo itakuwa imeisha, nitakuwa nimelipwa yangu. Bwana, nasikia kwanza hata ukienda kwa ile ya Wamunyoro, ndio akuje ruracio milioni 10. Ndio aonekane tu kwa hiyo ruracio yako. Ukitaka hii story uliza hawa jamaa wenye waingie huko, eh? Ukisikia tu mtu amelonjiwa kama Omanga, mwingine amelonjiwa kama yule wa Kiambu, eh? Gavana mwenye anajaribu anataka kupishana na Wamatangi. Ukisikia hivyo kuna kakitu kameingia kwa account ya Wamunyoro. Watu wako biashara huku nje bwana. Nakwambia chama ni UDA na broad based.
Chama, yani hiyo ndio serikali. Hiyo ndio serikali ya next government na hizo zingine za kukuja. Lakini hizi zingine za Wamunyoro hizi za wana, haya hakuna kitu hapo.
Wakenya woza, online war imeanza ya Nigeria na Kenya. Oh, president wetu alisema Nigeria their English is not good kama yetu ya hapa hivi Kenya. Sasa wa Nigeria wamejaa ngori manze. Sasa manze ndio fomu imetokea manze. Sasa mjitokeze kwa wingi. Online war kama kawa kama dasi, mnajua tu Kenya tuchelewangi. Ndio hiyo form, yani form imejipa. Eh? Yani Mr. One Term ametupatia form, una get platform ndio sasa. Sasa si katambe, eh? Kama ni kutamba wacha katambe. Lakini ma Nigeria msijaribu kuweka O kwa words zenyu zote zenye mnaongea. Hatutaki kusikia jina O pahali. Msijaribu kama oga o, hatutaki kusikia hiyo u, hatutaki kusikia u, sijui nini nini nini, oga, hizo hizo o, msijaribu kuweka o pahali, sawa? Tunataka tu yani kama ni kizungu ikuje kukuje kizungu, sikie o pahali mtaona.